Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tunayo siku mpya ambayo Bwana ametupa, nami nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunayo tafakari inayotoka katika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 11. Nitaanza kusoma kuanzia mstari ule wa 4. Kisha mkutano na wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zinakauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Hili ni taifa la Israeli. Wanasema mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao, maana kulikuwa na mchangamano hapo. Kuna watu walitoka Misri nao ambaye walikuwa ni wa Misri waliokubali kuondoka nao baada ya kuyaona matendo makuu ya Mungu, lakini kuna wengine wa njiani pia walikubali kuandamana nao, lakini walipofika mahali walipokuwa, tamaa zikaanza kuwaka. Anasema wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema. Ina maana kuna roho za Misri zilikuwa ndani ya watu wale waliotoka nao, na ambao ndio wafuasi sasa, waliwafuata wakaondoka nao, mioyo yao ikaanza kukumbuka Misri. Zile roho zikaingia kwa taifa la Israeli kwa sababu ya kuchangamana, na kwa sababu hiyo Waisraeli wakaanza kulia, wakaanza kunung'unika, wakisema, nani atatupatia nyama sasa? Kule Misri tulikuwa tunakula nyama bure, nani atatupatia? Hivi ndivyo ambavyo kanisa la Kristo tulivyo leo. Bwana amesema na mimi leo asubuhi mpaka nimeshtuka nikaogopa kwamba watu wangu, kanisa langu limeshindwa kwenda na mimi kukaa katika hali ya utakatifu, hali ya kutii, kuishi katika sheria zangu, kuambatana na mimi, kutembea na mimi, kwa sababu wakati walipookoka kuna vitu hawakutaka kuachana navyo, waliondoka navyo, wakabaki navyo, kwa maana kwamba ndio hawa wafuasi wamekuwa na wafuasi wakiambatana nao, na hawa wafuasi ndio walikuwa wanaonyesha taa ya kule kila saa zinawaka kwenye fahamu zao. Kwa sababu gani? Ndio walikuwa wanawasha tamaa. Biblia inasema kwamba kisha mkutano na wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Roho ya tamaa imeacha kuondoka ndani ya kanisa kwa sababu ni mfuasi wako. Kiburi, hasira, wivu, zinaa, uongo, unafiki, hila, uchawi, vyote vimekataa kuondoka kwa sababu ni mfuasi ama ni wafuasi wangu, natembea nao tangu nimetoka Misri. Kwa hiyo wamenifanya nashindwa kuishi, maana walipokuwa wameshikwa na tamaa wao wakaambukiza wana wa Israeli, wakaanza kulia, wakalalamika, wakasema, ni nani atakayetupa nyama? Kwamba ile tamaa ya mwili ya zinaa inapoamka ndani ya mtu, tamaa ya mwili ya mambo ya duniani inapoamka ndani ya mtu aliyeokoka, nafsi yake inaanza kuuliza, nitayafanyaje mambo haya katika jamii niliyoko? Huku ndani nitafanyaje? Nitapataje nyama? Nitapataje? Sasa huku ndani nimebaki na tumaini moja tu. Nakumbuka kule tulikuwa nakula samaki, yaani naamua, nikiamua kulala na huyu leo hakuna ananiuliza. Zinaa ilikuwa ni kitu cha kawaida. Leo nikiamua kuwa na huyu, nikiamua kesho simtaki naondoka. Nikichumbiwa na huyu nalala naye kwanza, nikiamua simtaki namjaribu, nikiona simtaki naondoka. Kwa hiyo nilikuwa nakula samaki, nilikuwa nakula vitu hivyo bure.
Na yule na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Nilikuwa nabadilisha ladha. Nikitaka mwanamke mweupe nampata, nikitaka mweusi nampata. Mpaka mwisho nikasema kwamba kwani mwanamke mweusi na mwanamke mweupe wana tofauti gani? Uchi wao ni huo huo mmoja, manake nishawajaribu wote. Sasa huku ndani, huku kwenye wokovu, mbona kama vile siwezi? Nani atakayenipa mimi kufanya hayo? Mbona kama niko kwenye kifungo? Anasema lakini sasa roho zetu zimekauka, nafsi za watu zimekauka. Wako ndani ya wokovu lakini nafsi zao zimesinyaa badala ya kuchangamka, kwa sababu ndani kuna tamaa. Alafu na tamaa haiwezi kudhihirika kwenye utendaji kwa sababu yuko ndani ya wokovu. Kwa hiyo nafsi zimekauka, roho zimekauka, hapana kitu chochote. Kwa manake siwezi kuingiza kwenye uhalisia wa kiutendaji yale ambayo yaliyoko ndani yangu, kwenye nafsi yangu. Hakuna kitu cha kutumaini, sina tumaini. Nitamgusa nani hapa? Ukimwangalia huyu anakuambia habari za utakatifu, ukimwangalia huyu anasema mimi sasa nitaenda kulala na nani humu ndani? Nitafanya na nani zinaa? Nitafanya na nani ngono? Nitaiba kwa nani? Yani mtu anawaza hayo. Anasema hamna tumaini humu ndani ya wokovu. Tumebaki na tumaini moja tu ya hii mana tu. Kila siku mahubiri acha dhambi, kila siku wokovu, kila siku utakatifu. Anasema sasa watu wakanung'unika, wakalalamika, wakamlalamikia Mungu. Jamani, tunaiona sura ya kanisa leo. Watu wanalalamika katika maisha ya wokovu badala ya kuyafurahia. Ni dalili za kuonyesha kwamba nafsi zetu ziko mahali fulani zimeshikiliwa, kwa sababu kuna mambo ya mahali fulani tumeondoka nayo. Hebu na tukajitafakari leo. Uliondoka na nani Misri? Moyo wako uko kwenye kitunguu? Moyo wako uko kwenye kitunguu saumu? Moyo wako uko kwenye matikiti? Ama moyo wako kwenye mboga mboga? Moyo wako uko kwenye masamaki? Moyo wako uko kwenye nini sasa? Hebu tafakari nafsi yako iko wapi? Unaposema nimeokoka, wacha kusema kwa kinywa. Nimesema kwa kinywa, mwili umetamka. Ingia ndani kwenye nafsi yako, uliza nafsi yako, wewe uko wapi? Atakwambia niko Misri kwa sababu nayatamani mambo ya kule. Niko duniani kwa sababu nayatamani mambo ya kule. Ndio maana wokovu watu wanafikiria ni vifungo. Mtu anaona kama vile ameingia kwenye kifungo. Mtu anaingia ndani ya kanisa akielekezwa namna gani ya kuishi mapenzi ya Mungu, anasema kanisa lile lina sheria nyingi. Sio kanisa lina sheria jamani, hamjasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16. Biblia inasema kwamba imeandikwa, mimi ni mtakatifu, kwa hiyo imewapasa ninyi kuwa watakatifu. Sasa ukisema kanisa lile lina sheria, mbona unahukumu watu ambao hawana hatia? Kamhukumu Mungu aliyeweka sheria ya utakatifu. Muhukumu Mungu, mwambie ulikosea, wachana na binadamu. Ni nafsi yako ndio ina shida. Hebu na tukachunguze nafsi zetu, tukatafakari nafsi zetu siku ya leo. Kama iko kwenye kitunguu maji, na ukiondoe basi, urudishe moyo wako kwenye hiyo maana uliyopewa, ili moyo wako ukubaliane na hiyo, uanze maisha mapya ya wokovu. Tuko ndani ya wokovu, lakini tunaishi Misri, na tuhame Misri totally, tuhame Misri moja kwa moja. Tafakari yetu inatutaka leo hii kutafakari maisha yetu ya wokovu, tuweze kuishi sambamba na neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana tusaidie tuweze kutafakari jambo hili na kufanya maamuzi, maana kutafakari ni jambo moja na kufanya maamuzi ni jambo la pili. Nisaidie Bwana Yesu, msaidie mama yule, baba yule, kijana yule na mtoto yule kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amina, na Mungu atubariki leo. Lakini tukumbuke kutoka Misri, tutoke Misri.